Nini tena Mwadawa?
Kevin, inatosha. Na siku nyingine tutafanya. Ukiangalia sasa hivi pameshapambazuka. Acha niende chumbani kwangu nikalale kabla madamu hajaamka akakuta sipo chumbani, sawa eh?
Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa, kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi Mwadawa, unafanya vibaya.
Potea. Lorenzo, naongea na wewe. Naomba hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kufika pale nyumbani. Lakini kitu kingine pia, nisije nikakuona umesimama mahala popote na huyu binti. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Yaani ana bahati huyu, mizimu imekataa. Ningemfumua leo, ningemuonesha. Muone kwanza na nywele zake kama tembele iliyokosa afya. Yaani huyu, angalia vilasta vikubwa, vilasta vingi kuliko hata akili. Huyu hana tofauti na Anko Bantu. Wote akili zao bure kabisa. Baba mmoja mama mmoja. Heba.
Unafanya vibaya.
Jamani wazee, niacheni nimfumue kidogo nimnyoshe huyu. Yaani mizimu imegoma kabisa. Huyu siku yake moja tu.
Rafiki yangu Kasimu, nimejitahidi sana kumsema mjomba wangu aachane na yule binti, lakini hataki kunielewa. Imefikia mpaka hatua anataka kunipa lazi mimi. Unafikiria mpaka hapo nitafanyaje? Yaani mpaka nimechanganyikiwa, sielewi chochote.
Kwanza pole sana ndugu yangu Bantu. Lakini pia nataka kujua yule ni mjomba wako. Kwa hiyo hata wakati unaongea naye, jaribu kuongea naye kiutu uzima. Mimi naamini kabisa ukiongea naye vizuri atakuelewa na kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu. Wewe usichoke kuongea naye.
Wewe umjui tu mjomba wangu. Mjomba wangu ni mbishi sana. Yaani natamani sana unipe ushauri ili nifanyeje kumrekebisha mjomba wangu. Sitaki awe na mahusiano na yule binti kwa sababu naona kabisa usalama wake haupo. Na yule binti ni mapepe mapepe sana na anaonekana anapenda sana hela. Sitaki kabisa.
Sawa. Mimi nafikiri hapa cha kufanya, jaribu kumtafuta yule binti. Hakikisha unaongea naye na unamkanya na unampa onyo kali sana. Yaani zimisi kwamba harudi tena hicho ambacho anakifanya. Mimi naamini atakuelewa na kila kitu kitakuwa sawa. Mtafute, ongea naye, mkanye, mkanye, mkanye vikali kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa brother.
Hey, mama. Wewe huoni kwamba nitakuwa nachochea moto wa laana? Sasa nikimfuata yule binti nikamwambia, si ataenda kwa mjomba akamwambia, laana tayari naipata ndugu yako. Unataka rafiki yako mimi nipate laana? Nichizike. Ndio utapata furaha.
Hapana ndugu yangu, mimi nafikiri kwa kuanzia hakikisha unamtafuta huyo binti unaongea naye. Wakati huo mimi natafuta njia nyingine nzuri kabisa ya kuja kuongea juu ya hili swala. Mimi naamini atakuelewa na kila kitu kitakuwa sawa. By the way,
Mwadawa, unajua siamini kabisa hiki kilichotokea hapa. Maana
Kevin, Hauna haja ya kuongea maneno mengi, sawa? Unajua Kelvin, wewe ni mwanaume bora sana. Kwanza ni mwanaume lijali unayekamilika kila kitu. Na ndio maana siku zote nilikuwa napambana kuwa na wewe. Kwanza nakupenda. Isitoshe nimependa sehemu sahihi kwa sababu ni mwanaume unayejua. Kiufupi leo nimeenjoy sana kuwa na wewe kwa sababu umenifikisha kwetu Kigoma mwisho wa leo.
Asante Mwadawa. Asante kwa sifa zako. Lakini kiukweli imekuwa ghafla sana. Unajua mpaka najiuliza. Yaani ilikuwaje kuwaje? Inafika hatua napata wasiwasi kabisa na mashaka kwa sababu hatukujiandaa.
Unamaanisha nini kusema hujajiandaa? Au unataka kusema sijakuridhisha?
No, hapana. Wasiwasi wangu tu ni haya mazingira ya hapa nyumbani. Isitoshe kama kaka atajua.
Huu sio muda wa kumwazia huyo kaka. Wewe unamhofia nini? Mimi ndo mwanamke wako. Mimi ndo ninayekupenda. Mapenzi yangu mimi na wewe yanamhusu nini? Kelvin, mimi ni wako, nitabaki kuwa wako siku zote. Sawa?
Sawa Mwadawa, mimi nimekuelewa. Lakini kusema ukweli asali imenikolea. Natamani turudie tena.
Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa.
Nini tena Mwadawa?
Kelvin,
Kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi Mwadawa.
inatosha. Na siku nyingine tutafanya. Ukiangalia sasa pameshapambazuka. Acha niende chumbani kwangu nikalale kabla madam hajaamka akakuta sipo chumbani, sawa eh?
Unafanya vibaya asali yako kuigawa, ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako.
Basi sawa Mwadawa, hakuna shida. Najua wakati mwingine nitaenjoy zaidi.
Mitego, mitego, mitego yako Mwadawa, unaotesa moyo, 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 unaumiza Mwadawa. Imi mitego, mitego, mitego yako Mwadawa, unaotesa moyo, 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 unaumiza Mwadawa.
Samahani shemu, kuna jambo naomba tuzungumze, ila nina siri kidogo, ndio maana nimeomba tuzungumzie hapa ili hata kaka yako asiweze kutusikia. Hivi shemu, unaweza kuniambia kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na huyo Mwadawa?
Hakuna kitu.
Hebu kuwa free basi shemeji yangu, fanya kama unazungumza na rafiki yako. Au nichukulie mimi kama dada yako au mtu wako yoyote yule wa karibu ambaye unaamini hatakusaliti. Naomba uniambie tu ukweli, na ninakuahidi sitoweza kuitoa siri kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo niambie tu, kuna kitu gani cha siri ambacho kinaendelea chini chini baina yako na Mwadawa?
Shem, hata kama nikisema nitumie lugha gani kuongea na wewe huwezi kunielewa. Lakini tu nikuombe kitu kimoja. Hem, jaribu kuishika hiyo kauli nilokuambia hapo mwanzo kwamba hakuna kitu. Ishi nayo hiyo.
Kelvin, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia Hakuna siri hata siku moja. Yaani ukitaka iwe siri, labda hilo jambo ulifanya ukiwa wewe peke yako. Ila bado kuna nzi, kuna kila aina ya wadudu pia watakushuhudia tu. Kwa hiyo tambua kwamba kwenye kila hatua ambayo ulikuwa ukiipiga wewe na Mwadawa, mimi nilikuwa nyuma yenu. Kwa hiyo nimeshuhudia kila kitu na ujua mwanzo wenu mpaka hatua hii mlioifikia sasa hivi. Ndio maana nikaamua kutumia tu busara zangu kuweza kukuhoji wewe ili unitamkie tu mwenyewe kwa kinywa chako yale ambayo nimeyaona kwa macho yangu na kwa masikio yangu pia. Ukinitamkia wewe itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kuwa huru tu. Naomba uniambie kuna nini kinaendelea?
Hakuna kitu.
Kwa hiyo unajifanya mjanja sio? Hebu ngoja tuone.
Unafanya kusudi Mwadawa, unafanya vibaya, asali yako kuigawa. Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako. Mitego, mitego, mitego yako Mwadawa, unautesa moyo, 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 unaumiza Mwadawa. Hii mitego ya dada wa kazi, unavuruga amani ya moyo Mwadawa.
Ile swala letu tulilozungumza siku ile na ule ushauri ulionipatia, niliongea na Mariam.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Lakini vipi? Mariam amekupokeaje juu ya hili swala?
Kiukweli Mariam amenipokea vizuri na amenielewa pia. Lakini nilimuuliza swala la kuhusu mjomba wangu, akadai kwamba mjomba yeye ndo anampenda sana. Lakini Mariam yeye hakuwa na upendo wa dhati juu ya mjomba, na ndo maana alikuwa anashindwa kumwambia kwamba hampendi. Alimfanya kama kitega uchumi kwake. Lakini pia aliniahidi ataachana naye nisijali.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Kama Mariam amekupokea na ameweza kuzungumza na wewe, ni jambo zuri sana. Japo wewe mwanzoni ulikuwa una wasiwasi juu yake na ulikuwa unamtilia shaka sana. Lakini kumbe Mariam ni mtu mwema sana, ni mtu poa sana. Amekupokea, umezungumza na kila kitu kimekuwa sawa. Sasa hata mimi naamini sasa huu ni muda sahihi kwa hata kwa wewe na kwa yeye pia, na utapata wasaa mzuri wa kufikia mambo mengine. Hili swala lilikuwa linakuumiza kichwa sana, lakini sasa hizi naona kidogo limekuwa jepesi kwa upande wako.
Ni kweli. Hili jambo limeisha sasa. Kwa hakuna tena kingine cha kutupa stress. Lakini changamoto yangu nyingine ni kuhusu kazi. Make mjomba ananisema sana, tunafanyeje kaka? Kwa sababu siwezi kukaa pale na mjomba wangu, yani hivi tunaangaliana tu. Tunafanyeje kupata kazi?
Kwanza pole sana kaka. Lakini pia mimi binafsi nikutoe shaka juu ya hili swala, maana muda mwingi sana umekuwa ukilalamika juu ya kazi. Mimi binafsi na watu wengi ambao nafahamiana nao hapa mjini, na juzi nilikuwa na mzee Juma pale kati, aliniambia kuna mtu anatafuta kijana wa kazi. Mimi nafikiri nitakupeleka pale tukazungumze naye, na naamini sasa unaweza ukapata kazi na kila kitu kitakuwa sawa kabisa ndugu yangu.
Basi sawa. Asante sana rafiki yangu, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu mwema kwangu, umekuwa mshauri mzuri kwangu, na kingine tunasapotiana pale panapowezekana. Lakini pia nakuahidi nitapambana sana, sitokuangusha.
Wewe ni kama ndugu yangu sasa. Usijali kuhusu hilo. Langu ni kama lako na lako ni kama langu. Kwa hiyo matatizo yako lazima mimi pia niyabebe kama rafiki yako. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa sawa kama nilivyokuambia. Mimi nafikiri sasa hizi tunaweza sasa tukaondoka tukaenda kwa yule mzee tukaenda kuzungumza naye.
Basi sawa.
Sawa, tuanze.
Twende.
Karibuni chai.
Karibu chai mke wangu.
Sawa, tuendelee. Hivi mume wangu, utaendelea kunipuuzia mpaka lini?
Labda nitakuwa sijakuelewa vizuri. Sijaelewa unazungumza kuhusu nini.
Wala sio jambo geni masikioni mwako. Ni ile ile ambayo nazungumza kila siku kuhusiana na huyu Kelvin na mwenzie Mwadawa. Kwa nini umekuwa mtu wa kupotezea kila ninachokwambia?
Naomba unisikilize mke wangu. Sasa hivi ni muda wa chai. Naomba tuendelee na chai. Hilo jambo nilishakwambia niachie mimi. Nitalifuatilia na majibu yake nitakupatia. Kwa hiyo sitaki tuendelee kulumbana wakati wa kula. Tuachane na hayo.
Sawa mume wangu, lakini hapana, kwa kweli nimechoka. Kila siku nimekuwa mtu wa kuzungumza alafu wewe unanicrush. Kila siku nimekuwa mtu wa kukufikishia malalamiko alafu huyafanyii kazi hata mara moja. Una matatizo gani wewe lakini? Eh? Nimekwambia mara ngapi kuhusiana na Kelvin na Mwadawa? Lakini sijaona ufanye movement yako yoyote ile kuhusiana na wao. Hivi mume wangu, unajua kwamba lile jambo ambalo kila siku nilikuwa ninalipinga na ninahofia lisitokee tayari limeshatokea?